To my channel. And also press this bell icon.
Uwanja wa Uhuru Stadium baada ya muda mrefu sana kupita kuto kutumika, hatimaye leo tarehe 7 maendeleo na hali ya uwanja ilivyo wa Uhuru ni nzuri kabisa kuelekea kesho tamasha la Simba Day. Na hapa kama unavyoona uwanja umekiwa umetaradadi kabisa. Ukiangalia viti namna vilivyo ni viti vya kisasa kweli kweli. Uwanja umependeza. Ukiangalia hali ilivyo hivi sasa ni maandalizi yakiwa yamefikia hatua ya mwisho mwisho. Na kesho ikumbukwe ni tarehe 8 Agosti, siku ya Simba. Na ukiangalia maeneo ya jukwani hali ilivyo hivi sasa imefika vizuri kabisa, lakini pia ukiangalia viti ni vya kisasa zaidi. Hapa ni Uhuru Stadium. Ikumbukwe uwanja umekaa muda mwingi sana pasipo kutumika, lakini ukiuangalia leo hii kuelekea katika tamasha la kesho la Simba Day, unaona umefanyika asilimia 100 kabisa za maandalizi kuelekea katika tamasha la kesho la Wekundu wa Msimbazi Simba, Simba Day. Ukiangalia hali ilivyo kwa hivi sasa ni njema kabisa. Huu ndio uwanja wa Uhuru Stadium, umefaana kwelikweli. Angalia mazingira yalivyo. Mnyama kesho ni siku yake ya kujidai. Mnyama kesho ni siku yake ya kuenjoy kabisa. Kesho ni Simba Day. Simba imefaana kwelikweli. Ukipita hapa Uhuru Stadium, mtazamaji wa Sanga TV, namna ambavyo unaona mazingira yalivyo, ukiangalia pichi yenyewe imetulia kwelikweli. Muona Kasali Mamadu huyo naye pia akiwa amehudhuria hapa kuja kufanya mazoezi, lakini pia Nixon Kibabage akiwa anaonekana hapa, mchezaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini ukiangalia picha ya namna ambavyo unaonekana kwa hivi sasa pichi ni nzuri kabisa, lakini pia Elie Mpanzu Kibisawala anaonekana hapa akiwa amekuja kufanya mazoezi kujiandaa vyema katika mchezo wa kesho. Kumbuka Simba atacheza na Polisi ya Kenya kwenye siku yao ya Simba Day, mchezo ambao watacheza hapo kesho. Ukiangalia namna hali ya pichi ilivyo, pichi imetulia kwelikweli. Pichi ipo sawa kwa ajili ya Simba Day. Angalia namna ambavyo pichi imetengenezwa. Pichi ipo kwenye mazingira salama kwelikweli. Angalia namna ambavyo mambo yalivyo. Pichi ipo kwenye mazingira salama kwelikweli. Kesho ni tarehe 8, siku ya Simba Day. Mambo ni mazuri kwelikweli. Kutokea hapa uwanja wa Uhuru Stadium, mambo ni njema kabisa. Wachezaji wa Simba wakiwa wapo vizuri kabisa. Ukiangalia namna ambavyo mambo yalivyo, wachezaji wakiwa wamekuja kufanya mazoezi, lakini pia pichi kwa ujumla mambo ni mazuri kweli kweli. Huu ni uwanja wa Uhuru Stadium. Ukiangalia namna ambavyo mazingira yalivyo, angalia viti namna vilivyo, lakini ukiangalia hali ya uwanja wa Uhuru namna ambavyo tamasha kubwa kuelekea Simba Day siku ya kesho. Ukiona viti vilivyo ni viti vya kisasa kwelikweli, na hapa ni kwa ajili ya mnyama Simba ambaye kesho wana jambo lake, viti vya kisasa kwelikweli. Hapa ni Uhuru Stadium, mambo yamekuwa taradadi kweli kweli. Ukiwa anaonekana hapo Vedastus Masinde, namna ambavyo ya kufanya mazoezi katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, Simba Day. Kesho ni Agasti 8, siku ya wana Simba kufurahi, lakini pia angalia namna ambavyo skrini lilivyo. Sasa ni skrini la kisasa kweli kweli. Ukiangalia namna ambavyo limetengenezwa pale kati kuna skrini kubwa ambalo litakuwa linaonyesha matukio ambayo yanaendelea hapo kesho, lakini pia kuna skrini la upande wa kushoto, lakini pia la upande wa kulia. Yote hayo ni maandalizi, lakini pia angalia pichi ilivyotulia, ni hakuna kisingizio hapa, ni asilimia 100 maandalizi yamekamilika. Hapa kesho ndipo mnyama Simba ambapo hatafanya tamasha lake kubwa. Limetulia kwelikweli. Ukiangalia pichi, ukiangalia nyasi hakika imefaana kwelikweli. Ukiangalia uwanja wa Uhuru fulu umefungwa taa vizuri kabisa. Ukiangalia taa za kisasa, taa Ukiangalia taa zipo nne zimefungwa, moja, mbili, tatu, nne. Ni taa kubwa kuliko, lakini pia ukiangalia kwa upande wa VIP pia taa zipo za kutosha. Hakika ni uwanja ambao umefanyiwa mazingira mazuri, na hii yote imekuja mara baada ya uwanja wa Benjamin Mkapa kufanyiwa maboresho na watu wakarudi kwenye pichi la kisasa ambalo limetulia kwelikweli. Na hapa klabu ya Simba leo hii inafanya maandalizi ya mwisho na mazoezi ya mwisho kwenda kukaribiana na kikosi cha polisi ya Kenya. Ukiangalia namna ambavyo mazingira yalivyo, uwanja wa Uhuru ndio uwanja ambao pia watatumia Simba na Yanga. Ndio uwanja ambao pia watatumia Simba na Yanga. Hizi ni tu ni ripoti za kutoka katika uwanja wa Uhuru Stadium ambapo mnyama Simba hapo kesho Agasti 8 mwezi wa 8 siku yake ya kujidai, kuandaa maandalizi ambapo kukaribisha msimu mpya wa 2026 2027. Hivyo basi hapa kesho ndipo ambapo Simba anakwenda kutangaza wachezaji wake wote. Dumbia utakuja kumuona hapa live kesho, lakini pia Kaleso Makagala utakuja kumuona live hapa kesho, lakini pia Jibal utakuja kumuona hapa kesho live, lakini pia wachezaji wengi ambao wamesajiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba utakuja kuona katika uwanja wa Uhuru Stadium. Hivyo basi wana Simba kesho ni siku yao ya kujidai. Huu ni uwanja wa Uhuru Stadium, mambo yamefanana kwelikweli, mambo yamekuwa buru buru. Dumbia Mohamed yule utakuja kumuona live hapa kesho akiwa akitupia ama akianza kazi yake rasmi hapo. Ndipo ambapo namna mambo yalivyo. Kwa hiyo wachezaji wote wa Simba kina Nathaniel Chilambo utakuja kuwaona hapa kesho namna ambavyo mambo yalivyo, lakini wakina Bakari Msimu, wakina Mohamed Dumbia, wakina Kaleso wote utakuja kuwaona hapa, wakina Elie Mpanzu Kibisawala, wakina Anset Aura wote utakuja kuwaona kesho katika uwanja wa Uhuru Stadium siku ya Simba kujidai. Hizi tu ni ripoti za Sanga TV. Kwa hiyo endelea kukumbatia Sanga TV, utakuja kuona mambo mengi ambayo yanaendelea katika uwanja huu. Mimi ni Ernest Singano tu ni kutaarifu mtazamaji wa Sanga TV, na hapa mambo yamefikia asilimia 100 kabisa. Dumbia kesho utakuja kumuona hapa akifumania nyavu live. Kama unavyoona hapo ni makocha wa Simba wakiwa wanaendelea kupasha kuona ni kwa namna gani wanaweka maandalizi sawa kabisa kuelekea katika mchezo wa kesho. Hii pichi bwana ni picha ya kisasa kweli kweli, lakini ukiangalia hata mazingira namna yalivyo yametulia kweli kweli. Wanasema hakuna kisingizio, kisingizio labda uje nacho wewe. Huu ndio uwanja ambao pia watautumia Simba katika michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara 2026 2027. Kwa hiyo huu ni uwanja ambao rasmi umewekwa wazi kwamba watautumia hapa, lakini pia kesho ndipo ambapo utakuja kuiona timu ya Simba Sports Club wakija kuzindua uwanja huu, lakini pia wakija kucheza mchezo wao dhidi ya Polisi ya Kenya. Mara baada ya kesho, mnyama Simba anakwenda kuvamiana na kikosi cha Young Africans, na kesho wachezaji, benchi la ufundi lote litafahamika hapa. Wewe mshabiki wa Simba ambaye una hamu ya kuiona Simba yako, basi kesho utokeze katika uwanja wa Uhuru Stadium kuja kumuona Dumbia, kuja kumuona Kareso, ni hapa uwanja wa Uhuru. Hivyo basi kusanye kuja mapema kabisa uwanja wa Uhuru Stadium, siku yako ya kujidai kabisa, siku ya Simba Day. Na ukiangalia viti vya upande wa jukwaa la kule, unaona mambo ni buru buru kabisa.